Zuchu autamani umiss Tanzania ni swala ambalo baada ya Zuchu kuweza kuiposti picha ambaye inamuonesha kama Miss Tanzania, wengi huenda wamejiuliza, na of course miongoni mwa watu ambao pia nimepata time ya kuweza kukutana na komenti zao ni komenti ya Jane ambaye amesema kiukweli, kama ni kutamani umisi Zuchu, tunaomba achana nao, tusogeze tu mziki, maisha mengine yaendelee. Anazungumza hivyo. Zuchu ameiposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha akisimama kama misi. Ni picha mbili tofauti. Picha ya kwanza inamuonesha akiwa amevaa kitambaa ambako ameandikwa Miss Tanzania, na picha nyingine ni picha ambayo haina umiss, lakini picha zote zinamuonesha akiwa amevaa clown. Baadaye akaisindikiza na ujumbe ambao unasomeka kama Miss Tanzania. Akasema ndoto ya kila mwanadada kwenye fani ya urembo ni kuwa Miss Tanzania. Naamini kila mrembo hutamani siku moja ya kuja kuwa mrembo wa taifa, yaani Miss Tanzania. Ukiamini katika ndoto zako na ukazipambania, kamwe hautoweza kuferi kila jambo, kwa sababu kila jambo linawezekana kwa kupambana na kumuomba Mwenyezi Mungu. Watagi warembo wote wenye ndoto ya kuja kuwa Miss Tanzania hapo baadaye. Baadaye akasema salute to our own clownedy Miss Tanzania Halima Kopwe. Saluti kwa mamisi wetu ambao sasa wamekuwa mabalozi wazuri kwenye urembo na nchi yetu kiujumla inawatambua. Akawa amewatagi akamtagi Wema Sepetu, JN Mengi, Faraja Nyalandu, Nancy Sumari, Millen Magese, Basila Mwanukuzi, Richa Adhia, Brigitte underscore Alfred, Happiness Watimanywa, Lilian Kamazima underscore Bae, Diana Fravi, Juritha Kabete na Queen Elizabeth Mukane. Akawa amewatagi watu wote ambao wao waliwahi kufanikiwa kuwa mamis na wanaitangaza pia nchi ya Tanzania. Niliona pia comment ya Sallam SK akisema njoo ushiriki Miss Kinondoni upate tiketi ya kushiriki Miss Tanzania. Akawaambia watu njoo, by the way nadhani anamtaka Zuchu, akamwambia njoo ushiriki Miss Kinondoni ili uweze kupata tiketi ya kuelekea Miss Tanzania. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea na mimi naisogeza pia kwa ajili ya Mwana Has Billion. Nadhani mtakuwa mmeiona. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kuwasogeza. Nimeacha kuzisoma comment za mamisi kwa sababu ni nyingi na wamejitokeza hapa kuweza pia kumjibu. JN Menga amekuja akachia emoji tatu za love. Kuna mrembo anaitwa Faraja Nyalandu pia amejitokeza akachia emoji tatu pia za love. Kila mmoja ameachia emoji zake kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ame appreciate kile ambacho kimezungumzwa hapo. Nitaendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na kila update ambayo itakuwa imejitokeza, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.